الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupo katika jina lake Mwenyezi Mungu Al-Muhaimin. Mwenyezi Mungu aliposema Al-Muhaimin inamaanisha ni moja kati ya majina yake ambayo ni matukufu amejisifu nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndiyo twasimama na jina hili ambalo linatuletea sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa hii wanavioni katika lugha kwa maana yake wametaja kwamba lina maana mbili. Maana ya kwanza wamesema baadhi yao al-amin, muaminifu mwenye kumpa mtu amani. Wa huwa man amina ghairahu min al-khawf, ni yule mwenye kumpa amani mwenzake kutokana na hofu. Wa asluhu, na asli ya neno hili ni amana, fahuwa mu'minu bihamzatain, asli yake ni amana. Likija katika upande mwingine tunasema mu'minu bihamzataini, kwa hamza mbili. Faqulibatil hamzatu thaniya, katika hizo hamza mbili hamza ya pili ikabadilishwa yaan, ikafanywa ya karahiyata, kwa ajili ya kuchukia kuwa zote kukusanyika pamoja, yani karahiyata ijtimaihima, kwa kuchukiza kukusanyika zote hamza mbili katika kilima kimoja. Fasara muaiminu, neno hili baada ya kubadilishwa hamza ya kwanza hamza ya pili ikafanywa ya, neno hili baadaye likatemkwa muaiminu. Thumma suyiratil ula, kisha na ile hamza ya kwanza baada ya kuwa ya pili imebadilishwa, na hamza ya kwanza nayo ikafanywa haa, ikafanywa ha, badala ya kubakia vile vile hamza ikafanywa kuwa ni haa, basi ikatemkwa muhaiminu, ikawa haitemkwi tena muaiminu, inatemkwa muhaiminu. Hii ni kauli ya kwanza ya wanavioni wa lugha katika neno hili muhaimin. Na kauli ya pili wamesema baadhi yao muhaiminu, neno hili muhaiminu maana muaiminu, lina maana ya muaiminu, walhau, na hii haa.
Budila, imebadilishwa, min alhamza, kutokana na hamza. Wasahih, na kauli iliyo sahihi, ma jaa fi tafsir, sahihi ya neno hili ni yale yaliyokuja katika vitabu vya tafsir, annahu, ya kuwa hili neno bimaana al-amin, limekuja kwa maana ya amin, mwenye kumpa amani mwenzake. Qila, kumesema bimaana al-mu'tamin, yenye maana ya mu'tamin. Waqila, na kumesemwa tena inna almuhaimin, hakika neno muhaimin arraqib, ni yule mwenye kutunza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipojiita almuhaimin ni kwamba analinda, anahifadhi, anatunza. Kwa hivyo Allah ni mtunzaji, ni mhifadhi, mwenye kuhifadhi. Arraqib, alhafidh. Waqila, na kukasemwa tena ashahid, kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudisha. Jana tulizungumza kuwa neno lile ni ashahid, lakini kuonyesha kuwa amejishuhudisha nafsi yake. Hapa asema ashahid ni mwenye kuwashuhudisha wengine. Kwa maana zote zilizokuja tumejua kuwa Allah al-Muhaimin, Mwenyezi Mungu ni al-Muhaimin. Twende kwa maana hasa iliyokusudiwa ikitegemezwa kwa Allah neno hili. Neno hili likitegemezwa kwa Allah, maana yake hasa amesema Ibn Kathir. Qala Ibn Kathir, qala Ibn Abbas. Asema Ibn Kathir, amesema Ibn Abbas, wa ghairu, na asokuwa yeye, yani wa ghairu wahid, na zaidi ya mmoja kati waliosema kauli hii, ai shahid, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni shahid ala khalqihi, kwa viumbe wake, yani anawashuhudia viumbe vyake, kwa sababu al-Muhaimin kwa kauli ya kuwa ni raqib, mtunzaji, anayetunza ni yule anayekishuhudia kitu. Wewe watunza, ukiulizwa watunza nini, lazima uwe unakijua unachokitunza. Sasa ndiyo hapa Ibn Kathir akasema kuwa ai, yani Allah ashahid, ni mwenye kushuhudia, anayevitunza, ala khalqihi, kwa viumbe wake, min a'malihim, kutokana na amali zao. Hakuna amali yoyote ambayo sisi twaifanya bila ya Allah kuzishuhudia. Nani atakayefanya amali kisha atuambie kuwa amali hiyo Allah hakuishuhudia? Hakuna. Kila amali utakuta Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa amali hiyo tuliyoitenda. Ndiyo maneno ya Ibn Kathiri kutuambia sisi kwamba Ibn Abbas amesema maana ya maneno haya ni shahidun ala khalqihi bi'amali, anashuhudia kwa viumbe wake kutokana na amali zao. Bimaana huwa, kwa maana ya kuwa yeye Allah raqibun alaihim, ni mtunzaji kwao wao, anawatunza, anawafuatilia, kama vile ambavyo sisi huwa tuna mlinzi anayefuatilia habari za mtu fulani, au mchunguzi anayechunguza, au mpelelezi anayepeleleza. Basi Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anapeleleza amali zetu, mwenyewe anafuatilia matendo yetu, minal aqwali, kutokana na maneno, wal af'ali, na kutokana na vitendo, adh-dhahira, vilivyo wazi, wal batina, na vilivyofichamana, kulluha, vyote Allah subhanahu wa ta'ala yattali'u alaiha, Mwenyezi Mungu anazifuatilia. Ndipo pale akakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haithu ma kunta, Mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kwa nini uambiwe popote ulipo? Ina maana huwezi wewe kumkwepa Allah popote utakapokuwa. Kwa hivyo weka moyo wako kuwa hadhir saa zote, uchukulie kuwa Allahu yattaliu alayk, Mwenyezi Mungu anakuangalia, Mwenyezi Mungu anakuchungilia, kwa sababu huwezi kuwa popote, wasema lolote, watenda lolote bila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokukujua wewe. Akujua, akuona, akuhifadhia. Sio kwamba amekuona akakuachia tu, akuona na amekuhifadhia yale uliyoyazungumza, amekuhifadhia yale uliyoyatenda. Ndiyo maana ya maneno ya Ibn Kathir. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, thumma Allahu shahidun, kisha Mwenyezi Mungu ni shahidi mwenye kushuhudia, ala ma yafalun, kwa wanaoyatenda. Allah asema kisha yeye Allah, baada ya kuwa nyinyi mumefanya muliyoyafanya na munataka kufanya mengineyo, thumma Allah, kisha kaeni mukijua kwamba Allah shahidun, anashuhudia ala ma yafalun, kwa yale waja wayatendayo. Yale wanayoyatenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anayashuhudia. Hiyo ni Suratu Yunus aya ya 46. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Mujadala, wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo ni mwenye kulishuhudia. Alijua, amekwambia ala kulli shay'in, sio kwamba ati kuna vingine vinatoka tukasema ala kulli shay'in shahid, tukasema kulli shay'in hapa kila kitu, kuna vingine vinatolewa kando. Kulli shay'in ni kulli dhahir duna batin, la, kulli shay'in dhahiran wa batina, kilicho dhahiri na kilicho fichamana, saghiran kana au kabira, kikubwa au kidogo. Ndipo pale Allah akakwambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ili kukufahamisha wewe na kukujuza wewe ya kuwa chochote kitendwacho kikubwa na kidogo, kheri au shari, Allah amekihifadhi. Upi ushuhuda ya kwamba amekihifadhi? Ushuhuda ni hapa kukwambia khairan yara, kheri yoyote aliyoitenda ataiona. Wewe mwenyewe pengine umeisahau kamwe, uliifanya lini na uliifanya wapi, haipo katika akili yako, lakini Allah kakuhifadhia, akungojea siku ya malipo, kheri ile wenda uiona. Allahu shahidun ala ma tafalun, Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa munayoyatenda. Kwa hivyo Allah ameyashuhudia na akayahifadhi, na vile vile shari utakwenda iona vile vile. Allahu shahidun ala ma fa'alta, Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwa kile ulichokifanya. Ndipo akasema tena katika Suratul Ra'd aya ya 33, afaman huwa qaimun ala nafsihi, je, huyu aliyekuwa amesimama kwa dhati yake. Ina maana Allah hawekewi cha kumuhifadhia, ni kwamba mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimama kwa dhati yake kuhifadhi matendo yako wewe mja, khairan au shar, kuhifadhi maneno yako khairan au shar.
Kisha cha ajabu na kizito, amekuhifadhia yanayotokana na vitendo, vitendo vya viungo. Lakini muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukomea na viungo ambavyo huonyesha vitendo, akaenda mpaka kina zaidi kukuonyesha ya kuwa anakuhifadhia mpaka yaliyo katika itikadi, kuwa anayajua yaliyomo ndani, yale ya moyoni, a'malul qulub, amali za nyoyo. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, shahidun alaiha, ni mwenye kuzishuhudia hizo. Ajua fulani yaliyo moyoni mwake siyo ya hakika na yale anayosema. Hivi ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Faliajli dhalika, na kwa ajili hiyo, fadhaha almunafiqin, akawafedhehi wanafiki, kwa kuwa yattaliu ma fi sudur, kwa kuwa vile vile ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, kwa kuwa yeye ni mjuzi khiana za macho zinazofanywa, afahamu kwamba fulani ni macho tu atoa vile kumtishia mtu na kumfanya mtu amkubali yale anayosema, lakini sivyo alivyokusudia. Pale moyoni ni vingine. Kwa ajili hiyo walipokuja wanafiki kumwambia Mtume kuwa sisi tunakwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume hivyo anavyokwambia yeye, Mungu mwenyewe ajua kuwa yeye ni mtume wake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wallahu yashhadu, hilo linarudi neno Allahu yashhadu, Mwenyezi Mungu ashuhudia, innal munafiqina, hakika wanafiki, lakadhibun, ni warongo. Sasa Allah ndiye aliyesimama kuonyesha kuwa yeye ni shahidi aliyeshuhudia kwamba hawa haya yaliyomo moyoni siyo yaliyomo midomoni mwao, hayo waliyoyatemka kwako Muhammad na hayo anayokuja kwambia kila saa siyo mimi nayajua yale yaliyomo. Na ndipo kisha akatuambia ndani ya Suratul Baqara, kaa ukijua Muhammad, fi qulubihim maradun, fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi. Amewaumiza, amewadhulumu? Hajawadhulumu, nyoyo zao zina maradhi kwa kuwa hazitukui yale atakayo Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe daktari amekupa dawa akakwambia tumia hii dawa tena hivi na hivi na hivi, ukazitukua dawa ukazitupa katika pipa la taka, watarajia nini ugonjwa wako uzidi? Sasa wao Mwenyezi Mungu alipotuambia fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, kisha akasema walahum adhabun adhim, wana adhabu kali. Hapo akwambia kwa kukutajia ugonjwa, bima kanu yakdhibun, ugonjwa wa kwanza wakanushaji. Wameambiwa waamini ghaib, waamini kitabu, dhalika alkitabu la raiba fih. Sasa Mwenyezi Mungu akabaini kumbainishia mtume kwamba katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Wewe mtume ulikuwa hujui. Ndiyo pale sasa wakadhibisha, saa zote wao wamejawa na hofu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tabia zao za kiunafiki, Ni kama mfano au kasayibin minas samai fihi, mkaanza sema nini? Mathaluhu kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mfano wa yule ambaye alitaka kuwashiwa moto. Falamma adhaat ma haula, moto ulipotoa nini? Miangaza. Dhahaba Allahu binuri, Mwenyezi Mungu akaondoa mwangaza wao. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akawaacha wao katika giza hawaoni, kwa sababu wao hawakutaka nuru. Istauqadu nar, walitaka wawashiwe moto, pamoja na kwamba katika moto kuna nini? Mwangaza. Lakini pia tusisahau kuna na ihraq, kuchoma. Wao walikuja kinafiki nafiki. Mwenyezi Mungu asema falamma adhaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu aliwaondolea nuru yao, hakusema aliwaondolea moto, kwa sababu wao hawakuja na imani pale, wamekuja na unafiki. Fadhahaba Allahu binurihim, ni kwamba ile dawa ilipoletwa ya Bwana Mtume, Qur'ani ilipozungumza yale yaliyomo yatakikanayo, wao wakayafumbia macho. Dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akawaacha wao katika giza hawaoni. Ni kwamba nyoyo hazikuwa wazi kuipokea ile nuru, kilichobakia ni giza cha unafiki. Hivi ndivyo alivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akatwambia hapa ni nani mwenye kusimama kwa dhati yake ambaye anaweza kuhifadhi haya na kuwa shahidi? Hakuna mwingine isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sheikh Sa'di, asema Sheikh Sa'di rahimahullah, Al-Muhaimin, jina hili na sifa hii ya Mwenyezi Mungu Al-Muhaimin, Al-Muttali ala khafaya al-umur, ni yule mwenye kuchungilia yalofichamana katika nyoyo. Wa khafaya sudur, wa khabaya sudur, na vile vile yalofichamana katika vifua. Huyo ndiye nani? Muhaimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema alladhi, ambaye ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa elimu yake. Ni kwamba kilichodhahiri Allah Subhanahu wa Ta'ala amekichungilia, akakiona na akakishuhudia, na kilichofichamana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekichungilia na akakishuhudia. Na zaidi kama zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ittala ala ma fi qulubi ibad, amechungilia na akaviona vilivyomo katika nyoyo za waja, wa khabaya sudurihim, na vilivyofichamana katika vifua vyao. Kwa kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kujua kila kilichomo siri na dhahiri. Wayaqul Al-Ghazali, asema Imamu Al-Ghazali naye rahimahullah, maanahu, maana yake hili neno Al-Muhaimin alqaimu ala khalqihi bi'amali, ni yule ambaye anasimamia viumbe wake kutokana na amali zao, wa arzaqihim, na riziki zao. Kwa kuwa Allah ni muhaimin, ni mchungiliaji, ni muhifadhi, anayetuhifadhia amali zetu, akatuhifadhia riziki zetu ambazo tunakula usiku na mchana, tunavaa usiku na mchana, tunatumia usiku na mchana. Zote Allah Subhanahu wa Ta'ala haimana alaiha, amezihifadhi.
Kwa hivyo arzaqihim, na riziki zao, wa ajalihim, na ajali zao. Ikiwa amekuandikia wewe upate kheri fulani, itakupata ile kheri haithu ma kunta, popote ulipo. Hata wakapiga boma watu wakajenga ukuta ili ile kheri isije kwako, itakuja. Au ili ile riziki isije kwako, itakuja. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, mmoja wenu hataondoka katika dunia hii ikiwa riziki yake ipo, ni mpaka ile riziki aje aile, kisha ndiyo afe. Na mahala pengine akatwambia, mmoja wenu riziki yake hawezi ikosa, hata akiingia ndani ya shimo, ile riziki itakuja pale katika shimo, aichukue mja yule riziki yake. Kwa nini iwe hivi? Ni kwa kuwa Allah huwal muhaimin, Allah yeye ni hafidh aliyehifadhi riziki zetu, matendo zetu. Kwa hivyo mpaka tukiingia katika shimo, ikiwa ile riziki yetu tutakula katika shimo, ataileta katika lile shimo. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Utakula riziki yako, utapata riziki yako popote ulipo. Kinyume na kuwa tuna fikra tofauti. Huwezekana ikawa wewe kila siku mahali fulani ndipo unapopata tonge lako, mkate wako wa kila siku. Ikatokea siku ile ukaambiwa leo hakuna kibarua, maadamu riziki yako iko, waweza badilisha mbinu ukenda kwengine ukapata ile riziki yako. Usije kusema leo siku zote mimi hupata riziki hapa, mkate siku zote ni hapa, leo naambiwa hakuna, watande zangu nkalale sitafute tena. Hujaambiwa hivyo. Ittakhidhil asbab, chukua sababu, tumia mbinu. Ikiwa iko huko kwengine unapokwenda utakula, na ikiwa hakuna, hata ukaenda mashariki na magharibi ndiyo hakuna. Lakini usije ukasema watanikae, haiendi hivi. Sasa na kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu ni muhaimin, muangalie yule mja aliyekuwa amekata tamaa kabisa, mja ambaye alikuwa na ngamia wake. Ngamia yule akawa amemchukua, amekwenda mpaka chini ya mti. Alipokwenda chini ya mti, sasa akakaa kupumzika yule bwana. Alipokuwa amekaa yapumzika, mara ngamia yule akampotea, yani akaondoka. Alipoondoka akishtuka, ngamia hayuko wala hamuoni, na ni mahali asipopajua, na endapo ni mbali, akawa tayari amekata tamaa. Kivipi amekata tamaa? Huko endapo ni mbali na hajui atafika vipi, na hana tena tamaa ya kumpata ngamia. Na katika yule ngamia kuna chakula chake, kuna maji yake, na ngamia huyo ni kipandwa chake. Afanye? Akawa yule bwana hana lengine, ni kwenda kutegemea katika mti, kungojea mauti yamfikie. Jangwani, hujui sasa waweza kufika lini huko kwengine, huna maji, huna chakula, na mnyama ashakupotea. Akalala pale, akachukuliwa na usingizi. Mwenyezi Mungu kuonyesha kuwa ni hafidh muhaimin, mara akamjalia yule ngamia akarudi pale pale. Aliporudi yule bwana alala, mara akashtuka. Akishtuka amuona ngamia amemsimamia pale, akaruka akainyakua kamba ya ngamia, kisha akasema kwa furaha alizonazo, Anta abdi wa ana rabbuk, uwe Mungu ni mja wangu, uwe Mungu ni mja wangu. Anta abdi wa ana rabbuk, nami mbwana wako. Kile kipandikizi cha furaha kilichomjaa moyoni kwa kumpata yule ngamia, ulimi ukatemka vingine, ukamwambia Mungu, wewe ni nani? Ni mja wangu na mimi ni bwana wako. Mungu kajawa na furaha kwa kuwa huyu mja hakulikusudia, na kuwa yeye Allah ni muhaimin, kumwonyesha kukuhifadhia, naweza kukuhifadhia huyu mnyama wako mmekuregeshea. Kwa hivyo Allah Al-Muhaimin, Mwenyezi Mungu ni Al-Muhaimin. Ndipo sasa katika maneno haya akatwambia hivi huyu mwanachuoni Al-Ghazali ya kuwa wa ajalihim, vile vile na ajali zao, wa innama qiyamuhu, na hakika si jambo jingine kusimama kwake Allah subhanahu wa ta'ala, alaihim, kuwasimamia wao, biibtilaihim, ni kwa kuwachungilia wao, wastilaihi, na kutawala kwake yale mambo yao, wa hifdhihi, na kuhifadhi kwake kuwahifadhi wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuchungilia sisi amali zetu, na vile vile na anatawala mambo yetu. Chukua mambo yako umtawalishe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huwa al-muhaimin. Ikiwa unaamini kuwa Allah ni muhaimin, mpe mambo yako, mpe mambo yako, riziki yako hakikisha umeamua kuwa iko kwa Allah, si kwa mganga. Riziki yako haiko kwa mtu yeyote, iko kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usalama wako uko kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo inavyotakikana. Ukiishi sampuli hii, wewe utafaidika sana unapoamua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe ni nani? Muhaimin. Waqad wasafa Allah, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu kitabahu, kitabu chake Qur'anul Karim kuwa ni muhaimin. Qur'ani pia akaipa sifa ya muhaimin kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayawezi maneno haya kutawaliwa na maneno mengine. Maneno haya ya Qur'ani inahukumu maneno mengine, maneno haya ya Qur'ani inahukumu vitabu vingine vilivyotangulia. Falidhalika samma Allah subhanahu wa ta'ala al-Qur'an al-Karim muhaimina, Mwenyezi Mungu akaita muhaimina. Ndipo ukisoma katika Qur'ani utakuta asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna alayka al-kitab, na tukakuteremshia wewe Muhammad kitab bilhaq, kwa haq, musaddiqa, kitabu ambacho kinasadikisha lima baina yadayhi, yale yaliyomo pale. Qur'ani inajisadikisha yenyewe, Qur'ani inasadikisha na vitabu vingine vilivyotangulia. Usije ukaona kwamba ni kitabu chenyewe kimeteremka hakina ukweli. La, ni kitabu chenye ukweli. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, kutokana na kitabu, yani chenyewe kinajisadikisha na vitabu vingine vinasadikishwa na Qur'ani. Wa muhaiminan alayhi, na Qur'ani vile vile inavihukumu vitabu vilivyotangulia. Kuvihukumu vitabu vilivyotangulia ni vipi? Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameleta ndani ya Qur'ani ahkamu tofauti na sheria tofauti, ukazikuta sheria hizo zimefuta sheria zilizotangulia. Sheria zilizoko katika Taurati zimefutwa na Qur'ani baadhi yake, na sheria zilizoko katika Injili zimefutwa na Qur'ani, na kuna nyingine Abaqahu alquran, sheria ambazo zilikuwako katika vitabu vilivyotangulia na katika Qur'ani zikaachwa vile vile. Ndiyo maana ya muhaiminan, kina hukumu kitabu hiki vitabu vingine vilivyotangulia. Katika Fathul Bayan fi Maqasid al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kuitafsiri aya hii ambayo tumesema, wa anzalna alayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima baina yadayhi, kusadikisha kilichomo mbele yake hapo, min alkitabi, kutokana na kitabu, yani Qur'ani kuisadikisha yenyewe na vitabu vilivyotangulia kusadikisha, wa muhaiminan alayhi, na kuvitenda nguvu, yani kuvihukumu vitabu vingine. Asema huyu kuwa qaraa Mujahid, amesoma Mujahid neno hili wa muhaimina, wa Ibn al-Muhaysin, na Ibn al-Muhaysin akasoma kwa fathil mim, kukuweka fatha mim. Ukiangalia katika aya inasema wa muhaimina, katika kisomo cha Ibn al-Muhaysin pamoja na Mujahid wakasoma wa mahaimina, wa mahaimina. Kwa nini? Kuna kusudio gani? Wasema wal maana, na maana iliyoko hapa ala qiraati aljumhur, ni qiraa cha jumhur, anna alqur'ana, ya kuwa hii Qur'an sara shahidan, imekuwa ni shahidi, bisihhati alkutubi almunazzala, kuwa vitabu vilivyotangulia ni sahihi. Taurah ni sahihi, Zabur ni sahihi, Injil ni sahihi, ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na hata Suhuf ni sahihi, ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, sio vinginevyo vinavyowekwa. Ukaona wengine wamekuja na vitabu wakakusanya, kisha wakasema na hiki ni kitabu cha Mungu. Utakuta kuna kitabu anachotumia Nasara wanaita Bible, wasema ni kitabu kitakatifu, na ukiangalia utakuta kuna Taurah ndani, kuna Zabur, kuna Injili, lakini unaambiwa Injili kama alivyokusanya fulani, Taurah kama alivyokusanya fulani, Zabur kama alivyokusanya fulani. Baada ya kuondoka mitume wao kwa miaka kadhaa, ndiyo zikakusanywa hizo zikafanywa kitabu kimoja. Karne kadhaa zimepita, wakakaa wenye kukaa wakakusanya wanaokumbuka na ambayo wameleta kifikra tu. Kinyume na Qur'ani, huwezi tukulia kukusanywa Taurah, kukusanywa Zabur, kukusanywa Injili, kisha zikawekwa katika nini? Bible, ukasema wataka kuzifananisha na nini? Qur'an. Hata huwezi kuzifananisha na hadithi, kwa sababu Qur'an hakuna aya hata moja ambayo imewekwa hapo kuwa si mutawatir. Qur'ani yote ni mutawatir, yani kila aya ina ushuhuda wa wengi wa watu ambao ni muhali aya watu hao kuweza kuwafikiana kusema urongo. Kisha ukiangalia tarikhi ya mkusanyo wa Qur'ani, namna ilivyokusanywa, utakuta ni muhali kuingia jambo lisilopaswa pale au jambo la urongo. Qur'ani ilikusanywa kwa hifdhi zilizoko moyoni, aya ziwe zimehifadhiwa kifuani na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja hiyo. Pili, iwe zimeandikwa. Kwa hivyo hakuna aya hata moja iliyowekwa bila ya ushuhuda mara mbili.
Isipokuwa aya moja tu, na hiyo aya moja ambayo alikuwa hajapata ushuhuda mara mbili, wakapata ushuhuda mara mbili. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii ilikuwa watafuta ushuhuda mara mbili, ushuhuda wa kuandikwa na ushuhuda wa kuhifadhiwa moyoni, ikawa haijapatikana. Akaja Huzaima akasema kuwa hii aya ni kweli ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakr akisikia habari hizi kuwa Huzaima ndiye anayesema kuwa aya hii ni kweli ilimteremkia Mtume, Abu Bakr akasema moja kwa moja aya hii iandikwe, kwa sababu Huzaima, Mtume alisema shahadatu Huzaima, ushuhuda wa Huzaima, shahadatu rajulaini, ni ushuhuda wa watu wawili. Huzaima akisimama kusema kuwa kitu fulani ni kweli alikishuhudia, basi inachukuliwa ni kama watu wawili. Hii ni title alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Aliipata vipi title hii Huzaima? Huzaima aliipata title hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume aliponunua ngamia. Akanunua ngamia sokoni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kununua pesa ni Mtume akazichukue nyumbani aje ampe. Mtume akaondoka yuwaja sasa. Yule bwana ashakubalia na bei. Mara ametokea mwingine amwambia, mimi niko na pesa hii na nitakuongeza. Na huku bei ishakatika, ishapita. Kwa hadithi ya Mtume mwenyewe, Mtume amesema wauzianaji wawili wana khiari katika bei yao maadamu hawajafarikana. Pale walipo wana khiari. Mtu ana khiari ya kufusahi bei, yani kuikataa kwamba sitaki tena, au kusema moja kwa moja nishakubali. Maalam yatafarraqa, maadamu hawajatengana. Wakitengana bei ishapita. Wamekubaliana hivi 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 hivi, ameangalia kila kitu, ameshuhudia, nakubali, kisha akaondoka. Wakiondoka, hata wanavyoni wa fiqh wanatuambia tena huko kufarikana, mfano ikiwa wako katika nyumba ina gorofa, basi wakiondoka pale, mmoja akapanda gorofani, tayari washafarikana. Ikiwa ina vyumba, basi huyu akatoka chumba hiki akaingia chumba kingine, tayari washafarikana, bei ishafanyaje? Ishapita. Sasa huyu washakubaliana na Mtume, Mtume ameondoka. Mara amepata mwingine amemtia tamaa. Tabia zetu tulizo nazo hizi, ashatiwa tamaa, amjia Mtume mbio, nipe ngamia wangu. Mtume amemwambia, kwani wewe hukuniuzia? Sikukuuzia. Tumekubaliana. Sasa mimi kwa sikukuuzia, umtia tamaa, kwani wewe hukuniuzia? Sikukuuzia. Huzaima yuko pale. Mtume amwambia, ya Huzaima, kwani mimi sikununua na huyu hakuniuzia? Mtume Huzaima akamwambia, ya Rasulullah, umenunua na amekuuzia. Mtume akasema moja kwa moja, bei ishapita, nishamnunua. Shahadatu Huzaima shahadatu rajulain. Kuanzia siku hiyo Huzaima alikubali, akawa ni shahidi kwa kukubali kwamba Mtume amefanyaje, amenunua. Na kawaida huwa kunatakikana mashahidi wangapi? Aliokuweko pale ni nani? Huzaima peke yake. Akawa title yake Huzaima akisimama kutoa ushahidi mahali ni kama mashahidi wawili. Sasa ndiyo hapa ilipokuja mambo ya aya, kila aya ipate ushuhuda mara ngapi? Mbili. Hifdhan wa kitabatan. Hifdhan wa kitaba, kuandikwa na kuhifadhiwa moyoni. Ikawa una ushuhuda mmoja tu, imehifadhiwa, utafuta uandishi hakuna. Huzaima akasema, mimi najua na hakika hii aya yaliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akasema, iandikeni, kwani nilimsikia Mtume akisema shahadatu Huzaima shahadatu rajuli.
Ni ushuhuda mara mbili. Sasa basi, katika maneno haya aliyoyasema Mujahid na Ibn al-Muhaysim kuwa sara shahidan, Qur'ani imekuwa ni shahidi. Tulikuwa katika masala ya kuwa si kama vitabu vingine aya zake. Kwa hivyo aya zake zote ni zina ushuhuda na zimeandikwa zikiwa ni mutawatir. Aya zilizoandikwa za Injili, za Taurat, za Zabur hazina sanad za kupatikana kuwa ni mutawatir. Hazina sanad kama hadithi zetu zilivyo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mmoja tu mtu asema akaandika kama alivyoikusanya yeye, hajulikani kapokea kwa nani wala kwa nani, akazikusanya hizi, hii ndiyo Taurati, mwingine akakusanya hii ndiyo Injili, mwingine akakusanya hii ni Zaburi, zikakusanywa sampuli hii. Lakini angalia Qur'an, angalia hadithi, utazikuta zina msururu wa wapokezi. Sasa ndipo pale katika hadithi unapata katika msururu wa wapokezi huangaliwa mpokezi mmoja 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 mmoja, akipatikana mmoja hayumo, hadithi ile ndiyo pale sasa inakuwa na nini? Utata. Angalia mambo yalivyo. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema wa muhaiminan alayhi, ikatuelekeza Qur'an vipi tutaweza kuhifadhi chenyewe kitabu, vipi kitaweza kuhifadhi vitabu vingine. Ndio sasa hizi kwa kuwa hazina sanadi kabisa, si vitu vya kuaminika. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, musiwakadhibishe ahlul kitab wala musiwasadikishe moja kwa moja. Ahlul kitab wakija na maneno musiwasadiki moja kwa moja wala musiwakadhibishe moja kwa moja. Ikiwa hamkupata ushuhuda kwa Bwana Mtume, pengine hilo jambo hajalizungumza Mtume na pengine likawa linaleta utata, nyinyi mwambiwa na Bwana Mtume, semeni amanna billahi wama unzila ilaina, tumemwamini Mungu na tulichoteremshiwa, hatutaki kuletewa matatizo. Pengine ikiwa ni la sawa, basi Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, na ikiwa ni la shari pia si la sawa, ni la makosa, Mungu anajua zaidi. Ikiwa sisi hatuna uhakika nalo wala hatuna dalili, tuseme hivyo katika mambo ya ahlul kitab. Ikiwa tumepata jambo hatuna ushuhuda nalo, Mtume atuambie tuseme nini? Amanna billah wama unzila ilaina, tumemwamini Mungu na tulichoteremshiwa. Hatuwakanushi moja kwa moja wala hatuwakubali moja kwa moja. Lakini ikiwa liko kwa ahlul kitab kisha Qur'ani ikathibitisha moja kwa moja, hilo tunalithibitisha. Walikuwa nalo ahlul kitab, kisha Qur'ani ikaja ikaliondosha, tunasema haliko tena, lilikuwako lakini sasa haliko tena. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndipo ukakuta waumini kwanza walielekea Baitul Maqdis, kisha wakabadilishiwa wakaelekea Kaaba, kwa kuwa ilikuwa walotangulia walikuwa wakielekea kule. Naam, asema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokifanya kitabu hiki ni muhaiminan, kikawa vile vile kina nasihi yalotangulia katika vitabu vilivyotangulia, kile ambacho chapasa kunasihiwa na kinabakisha yale ambayo yanapaswa kubakishwa. Kuna ahkami zimebakia na kuna ahkami zimefanyaje, zimeondoshwa, kama mambo ya kuwa nguo ikinajisika katika wakati uliotangulia na vitabu vilivyotangulia, nguo imenajisika, basi hakuna kuosha, ni kukata pale mahali utie kiraka. Sasa Uislamu ukaleta wepesi kama inavyosema Qur'ani, wayadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, kaondolea minyonyoro. Ikaja kwetu sisi ummatu Muhammad kwa sharia ya Qur'ani. Ukija katika hadithi ni kwamba pakiingia najisi unafanyaje?
Unaosha mpaka ile najisi iondoke. Ikiwa ni najisi nyepesi, wanafiqhi kulingana na hadithi ya Mtume imesema, ikiwa ni mkojo wa mtoto wa kiume ambaye bado hajakula chakula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka miwili, nyunyiza maji katika najisi ile. Ikiwa ni wa kike au ni mtoto ambaye wala chakula, sasa kukaingia najisi, hiyo itakuwa ni najisi ya katikati, basi osha mpaka kufanyeje? Kuondoke harufu, rangi na ladha. Taswir ambayo tumeletewa sisi kuonyesha sheria yetu vile ilivyo. Kisha pakaja penye najisi nzito, tukaambiwa tuoshe mara saba pamoja, mara moja iwe ya nini? Mchanga. Hivi ndivyo mambo yalivyo na ndivyo utaratibu ulivyo, na kuonyeshwa vile Qur'ani ni muhaimina, kwamba inatenda nguvu sheria nyingine. Kuna zilizopaswa kubakia, Qur'ani ikazibakisha, kuna zilizopaswa kufutwa, Qur'ani ikafuta sheria kama hizo. Ghaliban laha, ikiwa imevishinda hivyo vitabu vingine, likaunihi, kwa kuwa hiyo Qur'an marji au marji, kwa Qur'ani ndiyo marejeleo na kuwa Qur'ani ndicho kitabu chenye nguvu. Falquranu alkarim hakimun ala alkutub min qablihi, Qur'ani inahukumu vitabu vilivyotangulia. Faqad jaa biahsani ma fiha, Qur'ani imekuja kwa kizuri zaidi yaliyomo ndani kutokana na hizo sheria. Kuna sheria zilizotangulia zilizokuwa zina uzito kwa umma, kwa ummatu Muhammadi ikaletewa usahali. Sasa athari ya neno hili Almuhaimin ni zipi? Ukiamini kuwa Allah ni Almuhaimin, kuna athari gani inayopatikana? Tunataja athari tatu tu. Ya kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu ni shahida ala khalqihi, kwa viumbe wake, bima yasduru minhum, kwa yale yanayotoka kwao. Basi Mwenyezi Mungu athari anayoiweka kwa mja wake, fayuthmirul muraqaba. Ikiwa ushaamini kuwa Mwenyezi Mungu ni Muhaimin, wewe matunda unayopata unapata matunda ya kujipeleleza mwenyewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapofanya huwa unajichunga na kujipeleleza usije ukamkosea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni athari ambayo tunaipata fi sirri, kwa siri, wal alaniyati, na dhahiri. Wa yuthmiru al-khawfa, vile vile hapo pia mtu huvuna nini? Hofu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, katika matunda anayopata kutokana na athari ya kumwamini Allah kuwa ni muhaimin, yuthmiru almahabbata lillah, hupata matunda ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataqarruba ilayhi, na kujikurubisha kwake. Maadamu ushajua kuwa Allah ni muhaimin, saa zote wewe unampenda Allah, unapata mapenzi yake kwa sababu unamwogopa. Ukimwogopa Mungu hukupenda na kukujaza mapenzi na ukampenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila taa, na unajikurubisha kwake kwa taa. Ya tatu katika anayoyapata kutokana na athari ya kumwamini Allah kuwa ni muhaimin au kuamini jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hupata matunda ya taadhimi kitabillah, kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, lianna Allah wasafahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekisifu hiki kitabu muhaimina, amekisifu kwa sifa hii. Kwa hivyo unakitukuza ikiwa hiki ndicho kilichokuja na sheria zilizokuletea usahali, kuja na sheria kuhukumu vitabu vingine, basi utakitukuza. Qur'ani si kitabu cha kudharauliwa, na ukikidharau ngojea mashtaka kesho yaumul qiyama.
Kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kwa hivyo Qur'ani si ya kudharauliwa. Ukidharau kesi ingoje, kesi ambayo hutapata wakili yoyote aliyekomaa kwamba aweza kupambana kukutetea. Hapa wewe mashtaka kidogo watafuta wakili, tena mara nyingi watafuta yule ambaye yule hawezekani bwana. Ukitaka kesi yako upite wakili fulani bwana, basi hebu weka akili, hujuru Qur'ani kisha mweke mtume wakili kwamba nataka unitetee mbele ya mtume kuwa mimi sikuhujuru Qur'an. Uangalie kiwa utapita na kesi yako. Kesi ikiletwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, nani anaweza kuipita? Hakuna. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kesi itasoma hivyo tu, hakuna msururu wa mambo mengi. Inaletwa jaji mkuu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kesi inaleta mashtaka haya, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Atetea sasa kiwa hawezi. Umekaa mwaka mzima hujaufungua mswahafu wewe, umekaa mwaka mzima wewe hujafuata sheria zilizoko ndani ya Qur'an, au miaka na miaka wewe huitii Qur'an, utapata kesi kubwa. Umekaa hukusomesha watoto wako Qur'an, wewe ni kesi itakwenda kukusimamia. Usifikirie mahajura ni kuutupa katika debe la taka ule msahafu. Kuna kuutupa kwa kutokuisoma Qur'ani, kuna kuitupa Qur'ani kwa kutokuishughulikia. Kuishughulikia ni wewe, watoto wako, familia yako, namna utakavyoihifadhi katika nyumba yako, namna utakavyoifanyia kazi. Tahadhari, usende kusimamishwa kirimbani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili ndilo la tatu, kwamba tunapata athari ya kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa mahabbatihi, na kukipenda. Ni wajibu kuipenda Qur'ani, ni wajibu. Na huwezi kuwa waipenda Qur'ani kisha huisomi. Huwezi kuwa waipenda Qur'ani kisha humsomeshi mtoto wako. Huwezi kuwa waipenda Qur'ani ukawa wewe huifanyii kazi Qur'ani, bado hujaipenda Qur'ani. Waipendao Qur'ani ni wale wanaoifanyia kazi Qur'ani. Waipendao Qur'ani ni wale waisomao Qur'ani. Waipendao Qur'ani ni wale wasomeshao watoto wao Qur'ani. Walfarhi bihi, na kufurahi kwa hiyo Qur'an, a'dhamal afrah, furaha zilizokuwa nyingi mno na kubwa mno. Hizi ndizo athari tunazopata. Hapa ndipo tutakukomea leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna swali, insha Allah tutaona.